Goli la tatu kabla ya kumalizia goli la nne ambalo lilikuwa ni juhudi zake mwenyewe, akiutoa mpira kwenye upande wa kushoto na kuomba tena, akasogea kidogo na kumtazama goalkeeper wa Al Hilal amekaaje, akaupiga mpira ule na kuiandikia Simba bao la nne mpaka dakika 90, Simba 4 Al Hilal goli 1. Lakini huyo huyo Bernard Morrison ndiye mchezaji pekee aliyepata kadi ya njano iliyotolewa na mwamuzi El Sasi, kadi pekee iliyotolewa kwenye mchezo huu dakika za lala salama, akishindwa kuvumilia alichofanyiwa na mchezaji wa timu pinzani na kumfanyia madhambi ambayo mwamuzi yalipelekea kumpa kadi ya njano. Kwa upande wake, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amekuwa na haya ya kuzungumza siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano haya.
So far so good. Washabiki kwa wiki, yani kwa maana kucheza mechi katikati ya wiki, it's not bad hata kidogo, hata kidogo. Kwa muda tulioanza mchezo, nadhani kidogo tumeridhika, ingawa tutabidi tuongeze nguvu hususan kwenye mechi ya Mazembe na El Hilal inahusisha wenyeji, nayo itakuwa katikati ya wiki Ijumaa. Kwa maana hiyo kwanza tumeshusha kiingilio cha mzunguko kufanya shilingi 2000 kuwawezesha watu wengi zaidi waone hiyo mechi ya Mazembe na El Hilal. Lakini mechi ya Mazembe na Simba tutaweka hiyo 3000 badala ya 5000. Tunataka watu wengi zaidi wahudhurie hii tournament, ndio lengo letu. Lakini kubwa tumeridhika na maandalizi mengine kama mlivyoona Mazembe wamefika na wamejisikia furaha sana kukaribishwa half time pale na washabiki, na ile cheers ambao wameifanya washabiki wa Simba nayo natakiwa wapongezwe sana, kuonyesha kwamba sisi sio maadui, wadui wetu na dakika 90 tu. Tunashukuru vile vile kwa matokeo katika mchezo huu. Tunashukuru kocha na wachezaji wake kwa kutupa matokeo ambayo nadhani yatazidi kuamsha ari ya wanasimba na Watanzania kwenye Simba Super Cup.
Naye kocha wa Simba Didi Gomez, ni nini ambacho amekiona kwa wachezaji wake kwenye mechi hii na ana lipi la kuzungumza licha ya kutotaka kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja?
It was a good performance, and also the substitute were bring something very, very well. So we are in a good way for the future. It's very important to make a good performance today, to take confidence, and also to identify the player who didn't play a lot in the beginning of the season. Very
Bernard Nicholas au Adolf Mbinga, naishi Tandika, soko ni Tandika. Soka la leo nimeliona zuri kabisa, limevutia. Simba amepiga mpira mzuri kama mpira tunaotaka sisi mashabiki wa Simba yani. Hivyo.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi kwenye mechi ya leo?
Mohamed Hussein Tshabalala ndo nampendaga siku zote, yule beki yangu kitasa ile pale naipenda mwanzo mwisho yani. Akifuatia na Chris Mugalu, mzee kutupia huyo. Anaga mpinzani na mtu mwingine yote akiwa ndani ya uwanja. Hivyo yani.
Unaamini mechi kama hizi ni maandalizi ni mechi nzuri kwa upande wa timu yako kujipima, kujiandaa na hatua ya makundi?
Ni mechi mzuri, ni mechi mzuri kweli kweli, kwa sababu naongea mechi mzuri kwa sababu hao wenzetu sio Yanga. Hiyo ni taifa lingine, afu taifa lao kubwa vile vile, kama sidhani kama sisi tunaweza tukawafikia kwa taifa kikubwa taifa lao. Kwa unavyofunga vile goli nyingi vile 4, najisikia vizuri kweli, najua kama timu yangu kweli iko vizuri.
Kwa majina naitwa Nixon Ismail Chilivas, shabiki wa kindakindaki wa mnyama Simba.
Shabiki wa umeonaje kiwango cha timu yako leo, Nixon?
Mimi nasema kwa vile kocha mpya na kiwango cha timu yangu leo, jinsi nilivyokiona sio kibaya, kiwango chetu ni kizuri. Kiufupi yani mpira wetu ni ule ule ambao tunaocheza Simba, kwamba mpira wetu sisi ni wa chini, mpira wetu yani wachezaji wetu ambao tunawajua, mfano kama Bwalya leo umemwona jinsi alivyoonyesha vitu vyake. Morrison walikuwa wanasema anamshipa, leo kaja ka improve kwamba yeye ni nani, unaelewa, kaonyesha Yanga kapiga goli mbili nzuri kabisa.
Kingine kizuri kilichokuvutia kwenye kikosi chako ambacho kinajiandaa na ligi ya mabingwa?
Kingine mimi kilichonivutia kizuri, kocha anawamaki wachezaji, yani anawaelewa wachezaji, na ndio maana umemwona Bwalya kuna muda alimuita, unaona, akamuelekeza vitu na alivyoingia alionyesha vile vitu, unaona, yani anawamaki wachezaji vizuri, anajua huyu yuko sehemu fulani anacheza hivi, anamjua huyu yuko hivi yuko hivi, unaona, hicho ndo nimekipenda zaidi.
Kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Priska Kishamba wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Priska Kishamba kutoka Benjamin Mkapa, uwanja uliopo maeneo ya Temeke, Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza michuano ya Simba Super Cup umepigwa jioni ya leo. Simba wakianza vyema mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Huu ni mchezo wa kwanza kwa kocha Didier na namna Simba ilivyocheza na Al Hilal walivyocheza na kile wanachokitafuta Simba wanawezekana wakafanikiwa kukipata.
Nadhani unaweza kukipata kwa sababu kwa namna ambavyo Simba wamecheza ni namna ambayo ukiangalia Edgar utagundua kuna namna moja ama nyingine ambayo kuna improvement kwanza. Mimi sikutegemea kama Simba itacheza tofauti hivi na tofauti ambavyo alikuwa anacheza Vena. Haimaanishi kwamba Vena alikuwa anaichezesha vibaya, lakini kwa maana ya philosophy anapiga pasi nyingi sana Didier. Na ukiangalia namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo aliamua kumfanya Bwalya acheze, kama umefuatilia kipindi cha Ven, Bwalya pamoja na Mzamiru ama na kiungo yote ile walikuwa wanacheza pamoja kwenye eneo la katikati, lakini huyu amemfanya Lwanga acheze deep zaidi mbele kidogo ya mabeki wakati ili amrelease Bwalya, Bwalya awe huru kwenye ile eneo la kati, alafu kamzuia Chama kurudi nyuma sana, na badala yake Chama akawa ana threat zaidi kwa sababu hana haja ya kupokea mipira mbali sana, badala yake anakuwa kwenye tatu ama kwenye moja ya tatu ya wapinzani moja kwa moja.
Amrelease Bwalya.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Bwalya anavyoitengeneza timu, anavyoitembeza moja kwa moja, inakupa picha kwamba kwa mchezo huu tu the key man wa Didier ni Bwalya, kwa namna ambavyo anataka timu icheze. Yeye ndio mtu alikuwa anaamua aidha timu iende kacheze kwa Chikwende upande wa kulia ama iende kucheza kwa Chama upande wa kushoto ama kwa Kahata, I mean Chama katikati ama kwa Kahata upande wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, lakini kwa kipindi cha kwanza wakati naangalia niliona movement za Kagere bado zilikuwa zinapishana sana na hawa wachezaji watatu kwa namna ambavyo wao walikuwa na move kwa nyakati nyingi sana walikuwa wanapishana naye na wanajikuta hapo kwenye ango, anajikuta yupo kwenye ango ngumu ama ango ya tofauti na wao. Na ukiangalia mabadiliko yalivyofanyika kipindi cha pili, namna ambavyo Mugalu, Edgar wao wanapenda sana movement zake, namna ambavyo Mugalu anakimbia kwenye nafasi hata kama hana mpira, manake anahamisha mabeki wakati na wachezaji wengine wanakuwa na athari zaidi.
Sana, sana.
Lakini kwa kifupi ni kwamba nimeona Simba ambayo inacheza tofauti, lakini Edgar nitakuachia utaongea kiufundi. Mimi narudi kwenye lile lile swala la chapa. Namna ambavyo mwitikio wa washabiki wa Simba ulivyokuwa leo kwa mchezo dhidi ya Al Hilal ambao hawaufahamu, nawaza mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao kila mtu anaifahamu TP Mazembe, nahisi ule uwanja utatapika.
Jumapili.
Binafsi nahisi ule uwanja utatapika, na hii inakupa picha kwamba huu ni mwanzo wa safari nzuri ambayo kila siku nasema uongozi wa Simba chini ya Barbara umeendelea kuwa na namna nzuri na mbinu tofauti tofauti za kuwa wanafanya mambo yao. Kumekuwa kuna nidhamu bora sana kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi. Kuna mambo mengi huwezi kuyasikia yanatoka nje, yani kuna mambo yanaongozwa kwa weledi mkubwa sana, na nadhani ni sehemu ambayo kila klabu inaweza ikawatizama kwa kuifanya iwe challenge, kwa maana kwamba kama wamefanya hivi we need to kupita hii eneo ambalo wapo. Lakini at the end of the day nadhani Simba, watu wanasema mabao 4-1, lakini Al Hilal ilikuwa timu mbaya, wamecheza vizuri sana.
Sana. Cheza vizuri sana, sana, sana. Hasa first half walivyokuwa na defend, nafikiri walikuwa wamefanya homework yao nzuri kwa kuwajua Simba ni threat sana katika transition ya mashambulizi, kwa maana ya huwa wanachanganya sana Simba wanapokwenda kushambulia, hasa wanapokuwa kwenye final third.
Yeah, yani yeah.
Walicheza vizuri sana, walicheza kama block, lakini baadaye nafikiri mabadiliko ya second half pia yalionyesha Simba namna walivyokuwa na kikosi kikubwa na kipana.
Yaliwachanganya.
Morrison ameingia, anaonekana kama kazaliwa upya kwenye mechi. Kama amezaliwa upya hivi, ila anapenda sana kucheza na jukwaa. Yaani vitu vile mambo ya mitandaoni anajaribu sana kuyaingiza uwanjani.
Unajua kiuhalisia, no, kiuhalisia, unajua kiuhalisia Alex, nikwambie ukweli.
Nafikiri hii inazidi inamuongezea maadui.
Kati ya watu ambao hawachukii na nyili, kati ya watu ambao hawachukii tabia zake ni mimi. Kwa sababu mimi naitazama hizi tabia naona kama ni biashara, unajua zile. Kwa sababu huyu anapendwa na washabiki. Na tafsiri ya kupendwa na washabiki ni kwamba hata wale wanaomchukia wanamchukia kwa sababu walikuwa wanampenda. Sijui kama unanielewa tafsiri hiyo.
Wanaomchukia wanamchukia kwa sababu walikuwa na mapenzi naye, akabadilika akawa adui.
Yaani walikuwa na mapenzi naye, akawa adui. Na angekuwa ni msanii, manake ni kwamba angekuwa ni msanii, manake bidhaa zake zilikuwa zinatoka zaidi kwa sababu maadui wangezinunua na wanaompenda wangefanyaje?
Akafanikiwa. Wangezinunua.
Wangezinunua. Kwa maana kwamba kuna wale ambao wangeenda kusikiza nyimbo yake ili wamtukane na kuna ambao wangesikiliza nyimbo yake ili wamsifie.
Wamsifie.
So it's business. Ni namna tu ambavyo Simba waangalie namna gani ambavyo katika utengenezaji chapa kuna vitu nje ya maisha anabidi abadilike.
Yule
Of course, attitude, yeah.
Vile vya ndani ya uwanja mimi sina tatizo navyo.
bwana alisikilizia sana jukwaa rafiki yangu.
Ndio, vile vya ndani ya uwanja yeye na jukwaa Sina tatizo nalo. Kwa sababu unajua ni aina washabiki, I mean, ni aina wachezaji ambao kama unakuwa serious kwenye mauzo ya jezi, anaweza akawa anauza jezi nyingi kuliko hata mchezaji wako bora kwa sababu ya maisha yake. Umeelewa? Ila kuna zile tabia zake za nje ya uwanja, namna ambavyo ana interact na watu, maeneo ambayo anaenda, vile ndio vitu ambavyo Simba inabidi wafanyaje, wavidhibiti, kwa sababu sometimes vinamfanya ashuke kiwango. Lakini ukiangalia kwenye mchezo wa leo, kumradhi, ndio mchezaji ambaye amepata nafasi nyingi zaidi kimsingi za wazi, yani nafasi za kuscore.
Za kuscore.
Kabla hajafunga magoli mawili amepata nafasi mbili ambazo alikuwa kwenye box, akawa amefanya tu akawa amefanya mwendelezo ambao haukuwa tunasema continuation ya play ambayo ilikuwa ni unnecessary, ambao angeweza kushoot ama nini, ila akawa amemove mara mbili zaidi. Ile ya pili nadhani ndo alijiongeza akapiga shuti la mapema ambayo ilikuwa lilienda kwa goli lililofungwa na Chikwende ambao ametengeza yeye pia, akaenda kufunga pia magoli mengine mawili ambayo kwangu yalikuwa ni magoli bora, ukiachana namna goli la ukiachana namna ambavyo goli la kwanza lilivyotengenezwa, magoli yake mawili yalikuwa ni magoli bora zaidi kwenye mchezo wa leo, nikiliondoa goli la Bwalya.
Lali. Lali bwana.
Kwa hiyo nadhani ni mchezaji mzuri pindi anapotuliza akili. Kucheza na jukwaa mimi sina tatizo nalo, kwa sababu ile ni tabia ya mchezaji kupendwa ndani ya uwanja. Ninachoweza kusema tu kibadilike kwake ni tabia zake za nje ya uwanja, matusi ambayo yanakuwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo, ni vitu vya lugha chafu.
Lugha hizo.
Kwa hiyo
Ya mambo wajifunzi pale Pwani Kibwawa.
hapa ni kubwa hamna maisha hayo bwana.
Inawezekana maneno.